Ili tuje tukapata ushindi. Nadhani mmeona hii leo kila mchezaji amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana, plus kujitutumua ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kujitutumua ni ishara kwamba unaipenda kazi yako, unaitaka kazi yako na unataka kufanya vizuri zaidi. Ndicho ambacho tulikuja kufanya hii leo. TRA ni moja kati ya timu bora sana tuliokuwa nao katika ligi kuu ya NBC. Ni timu ambayo inatoa ushindani wa kweli. Ni timu ambayo inatoa upinzani halisi. Ni timu ambayo ina hadhi haswa haswa ya ligi kuu ya NBC. Ni timu ambayo inatoa unaangalia mechi unapata burudani kweli, unapata ladha ya kiushindani kweli kweli. Na mimi niseme kwa kiwango ambacho TRA wanacho, basi wale ambao walipata sare na TRA pale Arusha hakika wanapaswa kushukuru sana, na wala wasianze kugombana wala kulaumiana, kwa sababu kiuhalisia wao ndio waliopata matokeo mazuri against TRA. Kupata sare ya bila kufungana na TRA, maana yake wewe ndio umeponea chupuchupu, wewe ndio umejitahidi, wewe ndo unapaswa kumshukuru Mungu kupindukia. Vinginevyo TRA ni timu ambayo inaweza kukufanya vibaya at any time. Ina wachezaji wako very committed, ina wachezaji wana ubora wa hali ya juu, alafu cha ajabu ina wachezaji hawatoshi, hawachoki, ina wachezaji ambao wana uwezo wa kukaba na kukimbia muda wote. Yule Chobwedo yule ni kama anatumia betri hivi au anatumia solar power. Kadri upara wake unavyopigwa na mwanga wa jua au mwanga wa taa za Meja Isamuhyo, ndo anakuwa hatari kweli kweli.
Wa taa za Meja.
Kama Kibabage asingejitutumua hii leo, Chobwedo angetufanya vibaya. Lakini Kibabage alikuwa na special task ya kumzuia Chobwedo, amejitahidi kumzuia Chobwedo, na sisi kusema kweli tumefaidika na kujitutumua kwake Nickson Kibabage. Naam, sawa.
Kwa nini?
Haraka haraka ni wape.
Sio kwamba anakuita, yani sio kwamba amesema umuite uongee naye.
Tumalize ili aje.
Okay,
Sasa mkipiga ndefu maana yake anaondoka, mnakosa story ya Kibabage.
Tumbili Sawa.
Tuendelee tumalize.
Nimeona amesema amekula kodi za wananchi. Wananchi gani? Ama wananchi hao tunaojua sisi? Hawa Yanga Afrika.
Ndio wananchi.
Nimeona hapa tumekula kodi za wananchi. Lakini leo nini kimekuwa cha tofauti kwa Simba mpaka mmeweza kupata ushindi mbele ya watu ambao mnasema waliotoa nao sare wamshukuru Mwenyezi Mungu?
Ni ubora tuliokuwa nao na commitment, na tulisema wazi kwamba hatuko tayari kurudia makosa tuliyofanya katika mchezo uliopita dhidi ya Pamba. Tupo kwenye ushindani, unatakiwa kunufaika na makosa ya mpinzani mwenzio. Mpinzani wetu alidondosha mechi dhidi ya TRA, tukashindwa kunufaika na makosa yake kwenye mechi yetu dhidi ya Pamba. Mechi hii tukasema liwe liwalo, tunataka kunufaika na makosa ya mpinzani wetu baada ya yeye kupata sare dhidi ya Mtibwa Sugar kupitia kona goli ya Ismail Aidan Mhesa. Tukasema mechi hii tunataka tunufaike na makosa haya ya mpinzani wetu kwa maana ya kupata ushindi. Bahati mbaya ni kwamba huwezi kujiwekea uhakika wa 100% ya kunufaika na makosa ya mpinzani wako kwa sababu ya ubora wa mpinzani wetu aliokuwa nao. Lakini yote kwa yote, mpango mzuri wa vijana wetu kucheza kwa bidii, kufuata maelekezo ya mwalimu Steven Barker, tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3. Ni ushindi ambao kusema kweli hata mimi mwenyewe nashangaa tumeupataje, kwa sababu tumewahi kucheza na timu ambazo hazina solidness kama hii ya TRA, lakini hatukuwahi kupata mabao matatu. Lakini tumepata mabao matatu kwenye mechi jiwe, mechi dume, mechi ngumu. Vijana wetu wamefanya kazi kweli kweli. Tuendelee, naona Kibabage ameenda kwa.
Imekufurahisha sana kona goli ya jana, imekukumbusha nini?
Amenikumbusha kijana wetu Shiza Ramadhani Kichuya kona, namna ambavyo amepiga moja kwa moja ikazama kunyavu. I was very happy.
Nimeona
So I was very happy. I'm so happy. Kusema kweli, Cosmo alikuwa wapi mamangu?
Mo.
Umechelewa.
Utaomba.
Bomba majibu.
Umeona bana, nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa ile kuona goli, ni goli moja zuri, goli la kikatili, alafu ni goli la dakika za mwisho kabisa, yaani wakati adrenaline imeshapanda kwamba unajiandaa kushangilia, alafu kuna mtu anakuja anaishusha ile ngoma, inakuwa 1-1, na yale magoli yanapatikana special kwa watu kutoka Mtibwa tu. Ndio maana baada ya miaka mingi kijana kutoka Mtibwa anakuja tena anafunga goli kama hilo baada ya Shiza Ramadhani Kichuya kufunga goli kama hilo miaka mingi iliyopita. Imetukumbusha mbali, imetukumbusha utawala wetu wa zamani, imetukumbusha kijana wetu Shiza Ramadhani Chuya, ametukumbusha mbali. Na kama haitoshi, kufungwa ni jambo moja, lakini kufungwa goli la zawadi ya mke wa mtu,
Hiyo ndo balaa.
hiyo ndo balaa.
Kwani hiyo zawadi ya mke wa mtu ipoje?